Tunajitengenezea pesa, ni kwa kiasi gani tunazitunza, ni kwa kiasi gani tunaziongeza kwa ajili ya sasa na kwa ajili ya baadaye, ambayo itakuja kuwa presented na Madam Emelia ambaye yeye ni mtaalamu sana wa mambo ya fedha, ni bachelor, she has a bachelor in commerce and banking and finance. She is also an accountant at ERB, and also she's a certified CPA holder and also certified financial educator. And she also has a professional experience in internal audit, financial management, revenue management, financial report compliance, stakeholder support across private, public institution and development projects. She also has a passion on financial literacy, and she's a mentor to different groups and also leadership development, professional ethics, and financial inclusion. A round of applause as she comes to the stage for her presentation on financial literacy to all of us engineers. Yes, we are busy working, but there is another side of money, being personal or being for the office. You're welcome.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Good afternoon to you all. Mliopo online, habari za mchana. Hongereni kwanza, niwapongeze, mjipigie makofi kwa session zote, maana mimi ndo namaliza.
Salama.
Wameamua mimi wa fedha ndo nikae mwishoni ili nimalizie yote yaliyoongelewa technical, then we come to talk about money. Najua watu watakuwa wanajiuliza why do we have CPA today in engineering thing? Thank you. I'm not going to talk about debit and credit. I'm not going to talk about hard calculations. We are going to talk about the behavior of money. How do we behave upon money? So I'm going to present about financial literacy for engineers. Na watu wanaweza kajiuliza why financial literacy for engineers? Because we do all make financial decision every day in our life. Even leo mnavyokuja hapa, we all did make decision. Kila mtu amefanya decision atumie usafiri gani wa kufika hapa. Yupo aliotumia private car, yupo aliotumia bajaji ya kushare, yupo aliotumia daladala. Kila mmoja kutokana na uchumi wake ameweza kutumia na kufanya maamuzi yake. So I'm not asking you as mentors to be financial educator or financial advisors. What I'm asking you is to mentor those younger generation, younger engineers to have a better behavior in finance as well. Okay, let me do a recap of financial literacy. I think it's not working. Okay, elimu ya fedha imeanzishwa rasmi na BOT wenyewe mwaka 2024. Mwanzoni hii elimu ilikuwa ikitolewa, lakini kila mmoja alikuwa akiitoa kwa utaratibu wake. Sasa BOT kama wasimamizi wakaona si sawa, tukaendelea kuwa na utaratibu huu. That's why wakaanzisha rasmi. Kama mmeona sasa hivi we have a lot of financial educators out there ambao wamekuwa certified na BOT. Kwa hiyo BOT aliona kuna gap, akaamua aanzishe module hizi ili wote tufundishe kwa uniform standard, lakini ana module nyingi ambazo yuko nazo na hatuwezi kuzisoma zote tunavyofundisha. Tunakuwa tuna customize basing on watu ambao unaenda kuwapresentia. Kwa hiyo two reason ambazo BOT aliamua kuanzisha hii elimu, kwanza ni kustandardize on how tuna present hizi elimu, kwa sababu kulikuwa kuna watu wana mislead watu. Kwa sasa hizi mnasema teknolojia ndio hiyo imekuwa kama alivyo present engineer pale, Kwa hiyo taarifa mbovu ikipita kwenye mitandao inatembea sana na ina impact watu kwa kiasi kikubwa. Kwa ndio maana akaweka wigo kwa kucontrol, lakini pia kuweka standard nzuri ya watu kufundisha. Lakini sababu nyingine ya pili ni kupromote financial inclusion. Hiyo ni moja kati ya kazi za BOT. Financial inclusion ni ushirikishwaji kwenye kutumia hizi financial products. BOT anajua kila mmoja hapa anatumia hizi financial products. We all use, we all have bank account, we have M-Pesa, we have Tigo Pesa, we have digital payment, but also we are doing investment. And nowadays, as you can see, we do a lot of investment. Now people wamekuwa awaken, wananunua share, wana invest kwenye hizi collective schemes, wanachukua mikopo kwenye simu, lakini akaona kuna gap. Do they know what they are doing? Do they do the informed decision? Kwa sababu kikubwa anachokitaka yeye ufanye maamuzi ya fedha, lakini fanya maamuzi ya fedha ukiwa una information iliyo sahihi, ukiwa unajua unachokifanya. Kwa sababu watu wengi especially wa Tanzania au tunaweza tukasema kwa Afrika, mara nyingi tunafanyaga investment kwa hisia. Nimeona rafiki yangu ka invest na mimi naamua kuinvest. Umeona ndugu yako ka invest kapata, na wewe unaenda kuinvest huko ili upate, bila hata kufanya uchunguzi kule alikowekeza nitapata faida kweli, kule alikowekeza kweli ni sehemu salama ya mimi kuwekeza. Kwa ndio maana BOT akaamua kuanzisha hii elimu ili kuwawekea awareness watu, na sio watu wa mijini tu, hadi vijijini, kwa sababu BOT anachokifanya anafundisha trainers. Kwa trainer kwa sasa hivi so far wako 1200 na Watanzania tuko wengi. Watanzania ambao wana financial inclusion wanaotumia hizi vitu ni wengi sana. Kwa ana train trainers ili wapeleke elimu sehemu mbalimbali. Na kwa sababu leo ni workshop ya engineers, mnaenda kumentor vijana kule, ndio maana tumetoa hii elimu kwenu pia, ili ukamshirikishe kijana, ukamongee naye kwamba bwana, katika swala hili ukitaka kuamua jambo hili, hebu fikiria katika swala zima la uelewa wa hicho kitu unachoenda kukifanya. Next. So why financial literacy matter for engineers? Financial literacy matter to engineers, and that's why mentors have unique opportunity to influence this financial habit. Maana tunachokiongelea hapa ni tabia za kifedha. Mtu asitumie tu bila kuwa na uelewa nini anafanya. Kwa sababu hawa maengineer ambao mnaenda kuwa mentor huko wataanza kupata mishahara yao for the first time, wataanza kupata income yao for the first time. As early hivi anavyopata akiwa bado kijana mdogo, aanze kuelewa namna ya kuitumia akiwa mapema. Wengi wetu hapa mnakubali kwamba tumeanza kujifunza hizi elimu za fedha kwa kuchelewa. Ninaamini kwa hii miaka tulionayo, hata nikijisemea mimi, nimeanza kufanya kazi miaka 12 iliyopita. Ningekuwa nina hii elimu miaka 12 iliyopita, nisingekuwa hapa leo. Yawezekana sasa ningekuwa nishata retire. Kwa sababu ningekuwa nimeshaandaa retirement plan, ningekuwa nishafanya investment ambazo zingekuwa sasa hivi zinanilipa, ningekuwa naendelea na shughuli zangu. Lakini kwa sababu sikuwa na hii elimu, tuna save occasionally, tuna invest occasionally. Lakini ukiwa na hii elimu toka mwanzo na ukawa consistent, ina maana unaweza ukawa better. Tunachukia sana zile stori za kwamba usimuone yule engineer miaka yake alikuwa na hela nyingi sana. Ile story inaumiza sana kwamba wakati yuko kijana au wakati ana nguvu nyingi alikuwa na pesa nyingi. What went wrong? Kwa nini hana pesa sasa hivi? Kwa hicho ndio Kiswahili ambacho tunataka hii elimu tuondoe hiyo. Huu umri wa vijana wetu sasa hivi ndio waanze kuandaa retirement plan zao sasa hivi. Asave katika emergency funds anao save, asave kiasi ambacho kitamsaidia uzee. Na mara nyingi huwa tunawaza kesho nitapata. Life has a lot of uncertainty. Mnakumbuka COVID-19? Mimi COVID-19 was my wake up call. Mimi nimeanza financial literacy kwa kuitafuta mwenyewe kwa nguvu na kwa machozi kupitia COVID-19. Because I was making a lot of money, lakini I didn't know how to save it. Kwa mimi nilikuwa natumia tu, najua na kesho nitapata na kesho nitafanya kazi, lakini kuna vitu vinabadilika, kazi zinaisha. Kama alivyosema ofisa wa OSHA, kuna muda kazi inaisha, hauna kazi, imeisha ghafla. Kuna vitu vinatokea, umepata ajali. Kuna vitu ambavyo hatupendi vitutokee, lakini vinatutokea. Je, vikikutokea ndio kesho tutakukuta huko kwa mangi unakopa chakula? Alafu imagine you are a good engineer, ulikuwa ni consultant engineer, ni professional engineer. Kwa sababu haya majina tulionayo kuna muda tunaogopa kuyasema mtaani, kwa sababu ukiwa professional engineer then wanakukuta unakopa chakula kwa mangi, wanaanza na usomi wake. So at the end of the day depression will kill you. Hasa hatutaki ufike huko. With your professional engineer, swala la fedha pia. We know you know technical issues, but through technical, ukiona ile graph, Ukianza pale, engineer, you have technical skills and you are very good. You are helping us to solve a lot of problem. Hata majengo tuliokaa, you do the designing, you do everything you do. Mmetujengea barabara, tunapita, yes. At the end of the day, you are getting income, right? You are getting income, mnapata allowance, mnapata. Then where we come in as financial educators is financial decision. That's where we have a problem here. You are getting income from there, but your decision, what are you putting, where are you putting your money? Where are you allocating the money? Hapa ndo pana shida. Na sio kwa engineer peke yako. Trust me, even CPAs, they don't know how to make good decision in money. I was CPA and I was not good in making decision. Even wachumi hawajui hichi kitu. Na wao serikali wameona kuna hilo gap, ndio maana hii elimu imeanzishwa sasa hivi. Kwa sababu vyuoni degree zote hamna siku utakuta somo wanakuambia ukiingia mshahara wako weka 20% hapa, weka 30 hapa, hebu jifunze kutumia kwanza, hebu anza kuwekeza kwanza. Hawatufundishi hayo mambo. Tunafundisha tu mambo mengine, lakini ile hela tunayoipata tunaitumiaje? Tunaiwekezaje? That's where the education is coming. Na hii education inakuja ni elimu rafiki, tunaongea kwa kupiga story. Kwa hata ukiwa na wenzako maengineer, mmetoka site mnapiga story, mmewapa allowance, hebu jaribu kuongea nao kwa kuwatania. Hii hela tunayowapa, hebu jaribu kutenga hela nyingine, weka akiba, kwa sababu huna uhakika kama kesho utapata hizo allowance. Mnakufunga, kuna kipindi cha uongozi fulani, kuna allowance zote zilikatwa. Nyinyi mashahidi ambao mlikuwepo kwenye utumishi wa umma kwa muda mrefu, kuna allowances ziliondoka. Watumishi wa umma maisha yao walioishi yalikuwa yanasikitisha. By that time I was in private. Private hatukuzoea hayo mambo. Kwa hiyo sisi maisha yalikuwa yanaendelea tu kawaida. Lakini those of government officials, kwa sababu walikuwa wamezoea allowance, kesho nitapata na kesho kutwa nitapata, then zimekatwa. Mshahara alionao hautoshi. Lakini angekuwa na elimu ya fedha, ina maana hata wakati allowance zinakatwa, zile alizokuwa akizipata kipindi cha nyuma zingekuwa zikiweza kumsaidia. Kwa mwisho wa siku akifanya maamuzi mazuri atapata stability na security, then professional growth. Usitarajie mtu ambaye ana stress ya pesa atakuwa professional. Na kuna watu unakutana nao anafanya kazi kila muda anakuambia sina hela, sina hela, yani mimi nina hela, yani sina hela. Unajiuliza sasa huyu kila siku anafanya kazi anapata mshahara. Kwa nini kila siku story yake ni sina hela? Unajikuta shida ni kwamba maamuzi yake sio sahihi. Yaani wapo watu, mimi I have friends, I have watu nawajua na nyinyi naamini mnawajua. Yeye ukikaa naye story yake ni sina hela. Mmelipwa mshahara jana, mmelipwa juzi, sina hela. What is wrong? Either matumizi yake yameuzidi uwezo wake au obligation zake zimemzidi. Hivi vitu havitaki kukuzidi, vinatakiwa vibalance. If you are helping people, help watu kwa uwezo wako. If you are investing, usiinvest mpaka ikakuexhaust. Maengineer kazi zetu tunafanya zinatuchosha. Sasa hela yenyewe unapata tena maamuzi tena yanakuja kukuchosha. So your life inakuwa hard, haitaki kuwa hard. You do the hard work ambayo ni nzuri kwenye jamii, lakini jipongeze pia, pumzika pia na upate utulivu wa akili pia. Tunakuja the other part of financial planning. Nadhani hapa maengineer ndo mtanielewa vizuri kwa sababu everything that you are doing, you are good on planning. You are very good on planning. Kila project mnayoianzisha mnaiplani, mnaandaa sijui michoro, nyie you know better, I'm not an engineer, lakini mnafanya feasibility study, mnawaza sijui hapa pana udongo, pana maji, barabara itapitaje. You do a lot of planning, zile maandalizi ya mwanzo mengi sana mnafanya. Why are you doing that? Labda engineer mniambie kwa nini you do a lot of planning kabla mjaanza project zenu. Why are you doing it? Mnavyoanza maandalizi yenu, hebu sasa hivi tuweke hiki, mnafanya kwa nini mnakuwa na maplani mengi maandalizi pale preliminary? I'm sure you're doing it in order ile project ije iwe effective, si ndio? Mnataka ifanye vizuri, isifeli. Msije mkajikuta mmejenga barabara maji yanajaa, si ndio? Au mmejenga jengo likaanguka. Kwa mnapanga kila kitu, mnakiwaza, kila department inakuwepo pale inatoa, sijui mna technical, mna electrical, mna nani, wote wanakuwepo pale. We do that in order to have a successful project. Lakini what about our financial planning, our personal money? Personal money zetu ambazo tunazipata out of what we are doing, we don't plan at it at all. Hatuplani kabisa. Yaani hela ikiingia hapa ndo plani unaanza. Mshahara ukiingia ndo plani yako unaianza. Lazima utafeli. Lazima utafika na wewe muda wako wa kustafu na struggle. Lazima. Yaani hivi vitu ni 1 plus 1 equals to 2. Lazima. Lakini ukiplani mapema kabla hata ile pesa haijaingia, pesa ikiingia inaenda tu sehemu zake husika, kwamba nimesema ukiingia mshahara nyingine nitapeleka huku, nitapeleka huku, au zile plan, nina malengo gani ya fedha? Maana kuna mwingine malengo ya fedha vitu vinakuja by chance, lakini je, malengo ya fedha unayo?
Ndio hapa tunaongelea financial planning. You might have a plan of doing a lot of things. Maybe unataka kununua nyumba, unataka kuendeleza kielimu, you want to get a master's, you want to get a PhD, but maybe you want to start a business, you want to build an emergency fund. And here in emergency fund, you need to make sure you have at least hela ambayo inaweza ikakucover miezi 3 hadi 6. Yaani tukikuuliza hapa, in your emergency account, how much do you have? Lazima wewe inaweza kukucover miezi 6, you don't have any job. Yaani tukikwambia hapa uingizi hata 100. Do you have the money that will cover you in 12 months, 6 months? Tusiende mbali. Hata tuseme mitatu tu, una hela ambayo kama hujafanya chochote itaweza kukucover. Na utajuaje hiyo hela? Ni lazima utrack expenses zako ili ujue kwa mwezi unatumia kiasi gani. Yawezekana engineer hapo unatumia 1 million. Your emergency fund ikiwa na 6 million, you are good. Wewe unajua kwa mwezi mimi matumizi yangu yote natumia milioni 6. Kwa hiyo nikiwa na milioni 6, dharura ikitokea, tunaamini kazi imeisha ghafla, ndani ya miezi 3 6 ninaweza nikawa nimepata kitu kingine cha kufanya. Kwa hiyo usistruggle. So leo kazi imeisha, kesho tunakukuta ombaomba mtaani and then you are an engineer. That's what we are avoiding. Mwingine anaweza kawa yeye kwa mwezi labda engineer hapa anatumia milioni 3. Emergency fund yake aizidishe milioni 3 mara miezi hiyo 6. That's your emergency fund. So in order for you to have an emergency fund, you need to know how much are you spending per month. Including huko unagawa, unafanyaje, hakikisha unajua kwa mwezi unatumia kiasi gani. Nina uhakika hapa nikimuuliza kila mtu kwa mwezi anatumia kiasi gani hajui. So nyinyi tu, wengi wetu hatujui na vina fluctuate kwa sababu tunatumia kwa hisia. Leo kiko hivi, kesho kiko hivi. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na emergency fund kutokana na mambo mengi ambayo yanatokea kwenye maisha hatuyatarajii, lakini ndio yanatukuta, ili at least yaweze kutusustain. Kuna ugonjwa, gari imeharibika ghafla, kuna vitu vimetokea ambavyo hukuvitarajia, upepo umezua nyumba, mambo yanatokea kadha wa kadha. At least kabla sisi hatujaanza kukusaidia, sisi kabla tujaanza, mimi nikija kukusaidia niulize, what do you have in your emergency fund? Umepata dharura ndio inahitaji pesa, but in your emergency account how much do you have? Ukasema mimi I have 10M. Unawapa hata nguvu wale wanaokusaidia. Why do you want other people to use their emergency fund to save your emergency? Yani, why do you want other people to use their emergency fund to save you, your emergency? So nowadays, your emergency is not my emergency. Kwa kuwa tuko kwenye kauli hiyo, tuanze na kwamba mimi I have emergency fund, my friend. Ninayo ila ni 10, ila tatizo lililonikuta ni la ngapi? La milioni 50. Then hapo watu watakuja. Hata sisi ambao tunabana budget tutakuja, kweli mwenzetu alikuwa na emergency. Huna hata 100, unataka emergency fund yangu mimi ndo nikaitoe nikuwekea wewe? Hicho ni kitu kwa dunia ya sasa hivi, as much as taki kiwe, hautapata huo msaada. Mwisho wa siku utasema watu wana roho mbaya, lakini dunia ndo inatupeleka huko. Na ndo iko hivyo sasa hivi. Watu sasa hivi wanafunguka, wanapewa hizi elimu, kwao wako makini, wanajiuliza kwani huyu engineer si alikuwa anafanya kazi? Si alikuwa analipwa mshahara? Alikuwa anapeleka wapi hela zake zote? Na bahati mbaya ushangae ulikuwa unawatoa out, ulikuwa unawanunulia chakula, walikuwa wanakuona unanunua nguo boutique. Sio mbaya ku have those luxury. Mimi kila siku nawaambia it's good to go out to have fun, but within your budget. So upo pale ku have fun, kichwani una calculation za kutosha. Nimewalipia 400,000 pale, hivi ile 400,000 na ikava vipi? Kwa have that fun, but it has to be within your budget. Ladies, muwafundishe vijana kule. They should spend within their budget. Hakuna kitu kinaharibu mabinti zetu. Hawa hawa younger engineers anataka kuwa na matumizi ambayo yanazidi uwezo wake. Kwa mwambie you need to look beautiful, yes, but within your budget. Beautiful ina look tofauti tofauti. Anatakiwa kusuka nywele ya 10,000, asuke hiyo. Atalook beautiful hivyo hivyo. You need to go with skin care routine, aende kwa budget yake. Asitegemee budget ya mfuko wa mtu ikaweze kumpa lifestyle anayoitaka. Kwa hiyo it's better to have that emergency fund ili ziweze kutusaidia katika nyakati ambazo hatuzitarajii. Then we come with personal financial management. Hapa ndo tuna maswali. This is a reflection question. You don't need to answer me, lakini najua majibu mtakuwa nayo. Ushaikutana na mtu ambaye, kwa mfano kama sisi wahasibu, bahati nzuri tunaandaga hata hizi salary. Unamuona mtu ambaye ana mshahara mkubwa kukuzidi, maybe mara tatu ya kwako wewe, lakini kila mwezi ana struggle. Alafu unamkuta cha ajabu anaenda kukopa kwa mtu ambaye mshahara wake ni mara tatu zaidi yake, anaenda kukopa hela ya matumizi. Kwa hiyo hapa ndo tukaja kugundua kwamba it's not how much you are making, it's how much is remaining with you. Kwa how much you are making ita make sense kama Kiasi ambacho unabaki nacho, kuna kingine unakiwekeza, kuna kingine unakisave, lakini you sustain your life. As a professional, ni aibu sana kukukuta unakopa vitu kwa mangi. Tusifanye hivyo kwa sababu tunakuwa tunadhalilisha professional zetu. Professional yoyote ile, tunaamini wewe ni msomi, umepata elimu, you can make a wise decision na unapata kipato. Kwa tunaamini utapanga maisha yako, ujue mimi chakula nile vipi, nifanye nini. Kwa vile vitu vitakuwa under control. Ukijiona kila mwezi unakopa chakula, you need to look at your source of income. Ina maana that source of income is haikucover. Maana it has to cover your basic need. Ina maana kama umeshindwa kucover basic need, maana tukikukuta unakopa, it means you don't cover your basic need. You need to review that source of income of yours, au you need to review matumizi yako. Yawezekana ukiwa na mshahara umetoka mboga saba, mwisho wa mwezi mnaanza kuhangaika. Kwa hiyo those things are very important. So unaweza ukawa umepata milioni 10 kwa huu mwezi, lakini umetumia 9,900,000. Yaani 9,900,000 umezitumia. So umewekeza kwenye matumizi tu 9,900,000, you remain with 100,000. Mwingine akapata milioni 1, katika hiyo milioni 1 amesave 300,000, maybe amejiunga UTT akaweka 200,000 yake, then 500,000 yake ameifanyia matumizi. Kati ya hawa wawili nani amepata? Mwenye milioni 1. Sasa huyu wa milioni 1 anafanya hivyo kwa miaka 20, atakuwa wapi? Atakuwa mbali. Na yule wa milioni 10, hata akipata hiyo milioni 10 miaka yake yote ya kufanya kazi 30, atakuwa wapi? Atakuwa pale pale, ndo mtabaki na story, alikuwaga na hela yule mzee, alikuwaga na hela yule mama, lakini kwa sababu tu ya maamuzi yetu ambayo tunayafanya. Kwa hiyo good personal financial management ina involve budgeting and expenses tracking. Siku hizi wameturahisishia, teknolojia imeenda vizuri, kuna app kabisa kwenye simu. Me, I have a money manager app ninayo kwenye simu yangu pale. I'm tracking each and everything. Nikikaa tu nauli nimetumia shilingi ngapi, and it give me a summary of everything. You don't have to torture yourself. Mtu anaweza kusema nikaandike kwenye peni nikafanya, no, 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 no. You just use the app, use the technology, tumieni AI. Yaani mcommand huo AI wako. Mimi nataka hiki kitu kifanyike. You track each and everything. Na sisi ndo wahandisi. Teknolojia si ndo tunazo sisi. Kwa sisi ndo tunatakiwa kwenye teknolojia ndo tuwe kinara. Sawa? Tusizidiwe na wengine kwa sababu huku kwetu sisi ndo technical people and we do vitu kwa ubora zaidi. You need to have a saving consistent. Mtu mwingine anataka kusema amehudhuria mafunzo leo, anasema kesho naanza kusave. Wengi kweli wakitoka kwenye hayo mafunzo ni kama yale mafunzo ya kuokoka. Nimeokoka. Akitoka tu anasahau. Yaani kila wakisema wanaokoka waje mbele anaenda mbele. Yaani atasema jamaa si aliokoka huyu. So this goes the same to saving. Unajiuliza, huu semina fulani nilikuwa naye akaniambia madam mimi nitasave. Me, I have people kwa sababu nina watu kwenye jamii ambao wananifuatilia. Kuna watu ambao walianza, lakini kuna wengine wakaishia njiani. Sasa unajiuliza wewe kila siku utakuwa unabembelezwa. Dunia sasa hizi hawabembelezi sana. Tunakwambia mara moja, but remember your emergency is not my emergency. Hiyo ndo dunia sasa hivi iliko. Utabaki unasema watu wana roho mbaya, watu wabaya, lakini kwa sababu you are not, haujinyimi. Wenzako wameamua kusave, wameamua kuwa consistent, but you are not and you expect people to help you. It will not happen. Kwa hiyo saving consistent, umeanza leo, it has to be each month, each month. It has to be your behavior. Najua ni kazi, hatukuzoea, sio vitu vyetu. Tujifunze hivi hivi katika ukubwa wetu, na uzuri wa haya mambo, you start now. Hata kama ulikuwa usave, usiseme nilichelewa, mimi ningesevuge kati namaliza chuo. Sasa ndo umejua sasa hivi. You start now. It will make impact kuliko kutokufanya kabisa. Lakini pia spending according to priorities. Nina mfano engineer pale anajua. Me, I'm still using iPhone 11. Sasa hivi iko iPhone ngapi? Wananifuata au marafiki zangu, hiyo simu yako hatuitaki. Me, my phone is still working. Yaani mimi inafanya kazi vizuri. So sioni need ya kubadilisha kwa sababu sio priority yangu kwenye simu. Kwa if it's not my priority, you cannot force me to use the phone that is not my priority for now. Ninaweza nikanunua but at my timetable because I have plan, ninaandaa vitu vyangu. Kwa kama mimi simu inafanya kazi sio kipaumbele changu. Kwa set your priority vizuri na uspend according to your priority. Kwa mimi pesa zangu nyingi ninazopata zinaenda kwenye vipaumbele vyangu, ambao kwenye kipaumbele simu kwa sasa hivi haipo. Ila kama wewe kipaumbele chako ni simu, hela yako ukiipata ipeleke huko. Kwa kila mmoja awe na vile priority. Sasa ubaya unakuja ni kwamba hata priority hatujaweka. Kwa hiyo tukikwambia use according to your priority, you don't even have a priority. Wewe unaishi tu.
So it's the time, it's a waking up call. Tunaanza sisi kama mentors, then we mentor our younger engineers. Differentiate needs and want. Needs and want, haya needs ni mahitaji yale ya lazima. Without them you are not surviving. Utakuwa unajitesa sasa kwenye hii dunia. Lakini wants ni kwamba nimeamua kula, chakula ni needs, si ndio? Lakini nimeamua enda kula Serena. It become a want. Nimeamua kwenda kula Serena. Yaani pale sasa nimeamua style. Nataka nikale chakula kizuri cha Serena. Lakini chakula kama chakula ukila it's okay. Umeamua kwenda kula Serena, that's become a want. Kwa hiyo pia differentiate. Kuna muda tumia hizo want zako while you know it. So unatumia bila kujua. Nataka nguo ni muhimu kweli, lakini mimi nataka kuvaa brand. Koti ambalo mwingine kanunua 30, mimi nataka la 800,000. Yeah, it's okay to buy that, lakini huo unajua kwamba mimi sasa hivi niko kwenye want na hii pesa ninayoitumia hapa iko okay kuwa kwenye want. Lakini managing debt responsibly. Hakuna kitu kinaumiza sana maengineer kama madeni. Sio tu maengineer, professional wengi madeni. Tusaidie vijana wetu kwenye madeni. Siku hizi wamerahisisha njia za kukopa. Hutaki kukopa, unakuta message kama 7 zinakulazimisha ukope. Naamini hata mkishika simu zenu mtakuta tunakopesha ndani ya masaa 24, chap chapu, sijui nini. NIDA yako tu, hatuhitaji, wanakulazimisha kukopa. But trust me, mkopo wote wa haraka hivyo riski yake ni kubwa na riba yake ni kubwa. Kwa kama riski ni kubwa, ina maana riba ni kubwa, si ndio? Kwa kama wanakupa wewe chap chap, ujue riba waliokuchaji hapo ni kubwa sana. I want to share this story ili msaidie mtu. Usikope kwa sababu kuna opportunity ya kukopa. Kopa kwa sababu una uhitaji wa kukopa. Sio kwa sababu umeingia sijui kuna SACCOS, wamesema hiyo SACCOS inakopesha. Na wewe kwa sababu tu kuna hiyo opportunity then unakopa, wakati wewe kwa muda huo huna uhitaji na hiyo pesa. Kuna mtu tuliajiliwaga pamoja, wakasema kwa sababu wewe ni ajira mpya unaruhusiwa kukopa. Ikaja benki inawalazimisha kweli, utakopa kwa sasa hivi unakopa. Akaja akawa hakuwa na hitaji la haraka, alikopa milioni 15. I remember that amount. Na wakati anakopa, mimi namwangalia nikasema hajaniuliza. Unajua usipoulizwa usitoe ushauri, eh? Toa ushauri ulipoulizwa au walipokuomba. Uwezo kaanza kujipeleka pale naomba ushauri, anakuambia mwenzako iko within my budget, iko within my priority. Kwa hiyo mimi nikabaki namwangalia kwa sababu elimu ya fedha anajua huwa anatoa, anajua mimi mambo ya kukopa kopa sipendi, lakini akaamua ili swala nipitishe. Nikaa namuona tu yuko busy na watu wa benki anasaini nini. Hasa baadaye kimemlamba ndo anakuja kutuambia, ndo anaanza kuongea. Na mbona una stress? Yaani hao wamenikopesha milioni 15. Return yake ni milioni 21. Yaani interest ile ni milioni 21. Hela waliompa ni milioni 15. Yaani ile interest ile akijumlisha ule muda waliomwambia. Yaani maana wengi mnakopa wanakudanganya, wanakwambia kwa mwezi utalipa tu 30,000. Umekalculate hizo 30,000 zitakuwa kiasi gani mpaka unamaliza huo mkopo? Kwa pale ndo ilipokuja shida yake kwamba analipa milioni 15 atalipa milioni 21. Kwa hiyo 15 kujumlisha 21. Was it a nice decision? Was it a wise decision? Haya, tukianza ku evaluate shida yake. Hebu naomba sasa naanza kumuuliza, wewe shida yako ilikuwa ni nini? Umenunua kiwanja? Hajanunua. Umeinvest? Hajainvest. Kwa lugha nyepesi kaingia hasara milioni 30 na ngapi kwa kitu ambacho hata saizi hakipo. Kwa sasa hivi anasuffer na hilo deni, na kwenye mshahara wake amejitahidi kuhakikisha amebaki na robo ya tatu. Kwa sasa hivi ukikopeshwa wanakuwekea 1/3, kile kiasi ndo wanataka ubaki nacho. Na serikali iamua kufanya hivyo kwa sababu watu walikuwa wanakopea mshahara mzima. Kwa wakaamua wawekewe hivyo ili wasifanye hivyo, kwa sababu kweli walikuwa wanakopa Watanzania mshahara mzima, anakuwa hana mshahara. Atafanyaje kazi? Huyo engineer sasa ataanguka huko juu kwenye jengo mlikompeleka, amekopea mshahara mzima. Kwa hiyo tunapoongea na engineers huko tunakokuwa, wawe makini sana kwenye mikopo. Wao engineer kaajiriwa ajira mpya, anamuona mzee hapa anaendesha gari yake tu ya kawaida, anaona huyu mzee mbona kama hajui maisha. Yeye anataka gari yake ya milioni 60. Alafu 60 yenyewe anakopa. Kwa hiyo nafikiri huyu mzee alikuwa haoni hilo la milioni 60. Kwa hiyo kuna vitu vingine muwafundishe by experience pia kwamba msione tumefika hapa hivi vitu haviji haraka haraka kiasi hicho. Ukiona siku zote hela ya haraka ujue ni hatari. Kwa hiyo hapo nikaeleza differentiate income ya watu wawili, engineer A na engineer B, ambayo yule mwingine ana spend without budget, mwingine ana prepare budget. So we need to teach our younger engineers to be here. It will help them. And the other parts, let's talk about budget in practice. Hii sio general rule kwamba ni sheria ibadiliki, lakini kwa kuanzia kwa mtu ambaye alikuwa hafanyi budget Anaweza akaanza kujifunza kwa sheria hiyo rahisi. Hiyo ndio imepitishwa kwa wataalamu wengi wa mambo ya fedha, wameona hiyo ilivyokaa, kwanza ni rahisi na inaeleweka. Unaweza kumuelekeza katika mshahara unaopata au allowance zote unazopata, jitahidi kuweka 50% kwenye needs, 30% kwenye want, 20% kwenye save and invest. And it has to be consistent. Yaani hilo ndo msisitizie. Asianze leo kesho akaacha, hataona matokeo. Kwa sababu hata kama ana save kidogo, hicho kia 20% hata kama kitakuwa kidogo, kwa miaka 20 ni kikubwa. Kwa sababu we have a problem here, wastaafu, tuna ndugu baba zetu wamestaafu. Tumeona how do they suffer when they staff. Hajai kushika hela in lump sum. Amestaafu ndo anapeleka hela UTT, sijui anapeleka wapi, ndo amestaafu ile hela ya kustafia. When things go wrong huko ndo tunawapoteza. Kwa sababu inabidi kuna kitu watu hawasemi. And now kuna vitu vinaendelea, we have to invest and everything. Kuna kitu watu hawasemi. When you are doing an investment, kuna uwezekano wa kupoteza pia. So unabidi ufanye calculated risk. Usiseme mimi ni risk taker, but it has to be a calculated risk that you are taking. Usichukue tu risk ambazo zipo. Kwa calculated risk. Tembelea sehemu unao invest, ujue wana invest wapi, uwe na uhakika napo ndo uweke pesa yako. Usikubali kupoteza pesa yako kijinga. Kwa sababu wewe ni professional, tuwaambie vijana wetu wasikimbilie kimbilie, kwa sababu amesikia siku hizi kuna kijana mmoja engineer alikuwa ananiambia jana kwenye forex ampata milioni ngapi? Yule wa forex ampata milioni ngapi? Dola. Sasa watu wakisikia mwenzetu kwenye forex kapata dola hizo, nao watakimbilia kwenye forex. Hana uelewa wa forex, hana elimu ya forex, so we need to be better. When we are investing anywhere, we need to understand where we are investing. So financial decision, as I was saying, all hii elimu yote ni kuhusiana na to make a wise decision regarding money. Kwa sababu tunapofanya kazi tunapata pesa. So we need to make informed decision. Informed decision ni kwamba umeshapata taarifa zote. You even know the impact of what you are doing. Kwamba nikiwekeza hapa matokeo yake yatakuwa nini. Let's go to the common financial challenge facing graduate engineer. Kuna lifestyle inflation. Hii lifestyle inflation, labda leo ameanza kulipa mshahara 500,000, anaenda na matumizi ya 500,000. Mshahara umeongezeka umekuwa milioni 2, anapandisha yeye matumizi yanaongezeka yanakuwa milioni 2. Haongezi kusave ila anaongeza matumizi. So we have this challenge of lifestyle inflation. Yaani anapanda na kipato. No emergency fund, hili ni tatizo ambalo wengi tunalo, lakini family pressure, anasaidia kupita uwezo wake, lakini poor investment, they don't invest vizuri, na hapa ndo tunawakuta wale mambo ya scam yanakuja, financial scam. Umesikia weka 100,000 utapata mara tatu. Ujiulize huko wanakoenda kukupa wewe mara tatu, wao wamewekeza wapi mpaka wakupe wewe mara tatu? Lakini pia hizi mobile loans zimekuwa ni tatizo kwa vijana wetu wengi. Unakuta mtu ana mikopo mitandao yote ya simu, ana mikopo kila anakokopesha, yani laini zake hadi anazitupa. Kila line unampigia line, mbona upatikani? Ile nimekopa, usinitumie hela kule, itachukuliwa. So yule engineer, mbona kila sehemu unakopa? Yani kila opportunity unayokopesha nani, vijana wadogo wanafanya hivyo. Kwa anaanza stress akiwa mdogo, maisha yake yote anakuwa anafanya kulipa. Kwa hiyo tujitahidi kuwaelekeza engineers, lakini na sisi wenyewe, kwa sababu haya mambo hata sisi tunafanya. So mentors can support engineer by encouraging financial planning and goal setting, lakini promoting budget and saving habits, guiding responsible borrowing and debt management, encouraging long-term thinking and investment, lakini pia spending within their means. Hiyo itakuwa imetusaidia sana. Lakini financial literacy ina mchango mkubwa sana kwenye professional growth. Kwa sababu mtu akishajifunza accountability kwenye masuala yake ya pesa, hata kwenye professional atakuwa yuko vizuri. Atajipanga vizuri, hapa nijiendeleze kimasomo, atajipanga vizuri kwa sababu stress yake imetulia. Kila muda akiwa na stress ya pesa, usitarajie huyo mtu atawaza hata kwenda training. Kuna semina inakuja ya kulipa shingapi, tuna semina Dodoma, hawezi kwenda kwa sababu sasa ana stress, hata hela kulipia training anaona kama anapoteza. Kumbe kule anaenda kuongeza maarifa zaidi. Kwa hii financial elimu ya fedha ikifanyiwa kazi vizuri, inasaidia hata engineer wetu kufanya vizuri. Na sisi kama mentors tuwasaidie vijana wetu kuweza kufanya haya maamuzi mapema, na yale ambao unawapa hata story vile ulivyokuwa ukikosea wewe enzi zako, unamwambia mimi nilikosea hiki, naomba wewe usifanye hivi, inaweza ikakusababishia madhara haya. So key takeaway of this presentation: plan your finances, set a clear goal, short, medium and long term, lakini manage responsibly, budget, have a track expenses and live within your means. Lakini pia decide wisely.
Base financial choices on analysis and long-term goals. Financial discipline is a foundation of professional accountability. Utakuwa professional accountable kama una manage vitu vyako. Ukiweza tu kuwa kwenye pesa huko accountable, huko kwingine kote kutaenda vizuri. Integrate financial literacy into every monitoring conversation. Sasa hii ndio kwa nyinyi mentors. Kila maongezi mnaoongea, pigeni kama story. Waambieni vijana, waambukizeni vijana, msiwafundishe tu technical thing. Wafundisheni technical, lakini na kile wanachokipata kupitia their technical experience or the technical knowledge, wakifanyie kazi na kiwanufaishe. Ni mimi ni professional, nateseka kwenye kusoma, nateseka kwenye kufanya kazi, niishi maisha mazuri basi, ili asije akaishi maisha ya stress ukubwani. So to conclude, financial literacy is all about the behavior. Behavior ibadiliki kwa siku moja. That's why we keep on saying this, we keep on teaching this, ili tabia ibadilike. Wengine tumeshaishi miaka 30 huko. Haya mambo tumefundishwa saa hizi. Kwa hiyo kuna muda mwingine tunaweza tukaacha, tunasahau, lakini tunaendelea kukumbushana ili tuwe bora. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Naomba tumpige tena makofi dada Emelia. For sure she has entailed us about all the financial literacy, financial management, financial planning, and financial management, as well as on investing wisely. As I said earlier, that we are all striving for money, we are all working for money so that we can sustain our life, but the money need to be very well managed, very well planned regarding all of our expenses and usage. With this, as we manage properly our finance, we also need to impact to our mentees so that even themselves, they are keen and aware on the better use and planning of their money, especially on if they can start investing earlier, even though we are late to invest, but we have to remind them to start investing earlier. Even to me, not only the mentees whom we are mentoring, as well even to our younger ones at home. We have kids. We have our younger ones at university level. Yes, they are getting the money we normally call boom, lakini boom si ile yote. Sasa hivi kuna UTT, isn't it? UTT na mifuko mingine mingi with which even shilingi 5,000, 10,000 anaweza kuwa anaweka, but by the time anamaliza chuo kikuu she has something ambayo anaanza nayo kuingia nayo mtaani. So we need to impact the financial literacy to all of our juniors, our younger ones, so that we are all having the financial literacy and we know how to earn money and also we use it wisely. Naomba tumpige tena makofi dada Emelia. With this now we are coming more or less to the end of our sessions, and it's time now for discussion, with which we'll be going through the questions and as we had got all the knowledge since the morning until now. So welcoming all of you here physically and to those who are online to bring down the questions so that the presenters can respond towards, or if it's an issue where you are advising, you are welcome. But let's come on board for the discussion before we close for the lunch and the end of our mentoring session of the 2 days, with which after the discussion, we shall be having the closing ceremony before we go out for lunch, with which it shall be the end of our mentorship session. Thank you. Karibuni sana kwa maswali. Maybe to remind for a while, the sessions which we had since morning. The first one was about safety at workplace, which was presented by the OSHA representative. And the second one was about harassment in the workplace, which was presented by Dr. Gertrude Anton, who is a psychologist, and which was followed by the compliance in continuing professional development, which was presented by Engineer Joshua Njulumi.
Which was later followed by AI application for engineers, presented by Mr. Francis Regayula. Another one of which we had just gotten into recently, the financial literacy for engineers, which was presented by Madam Emelia Mwakatwila, the CPA holder. Naomba nikaribishe maswali tafadhali. Karibu madam. Karibu engineer. Online pia mnakaribishwa kwa maswali kwenye topiki zote ambazo tumekuwa nazo leo. Pia kabla hata tujaanza maswali, napenda kupongeza tena. As we can see online up to now tuko 71. Nawapongeza sana kwa kuwepo mpaka wakati huu, na imani mmeweza kupata yale yote yaliyowasilishwa, na physical pia na imani tuna about 20 or 30. Thank you. Karibu.
Asante. Mimi nina swali moja kwa presenter aliyetoka sasa. Kuhusiana na ametuambia tuweke budget, yaani kwamba tu plan budget, ambacho ni kitu kizuri. Sasa unakuta kwamba nimeplan budget, lakini sasa yani tumezungukwa na watu, tumezungukwa na ndugu. Sasa unakuta bajeti yangu mimi labda nimeweka 500,000 kwa mwezi, unakuta ndugu nilionao ni wengi, kwa mwezi tu zimeshatokea harusi sita, nina mtoto, nina sijui ni, yani najikuta kuna mambo yamenizunguka, na hapo ni ndugu tu. Kuna wale marafiki ambao huwezi yani kufunga jicho, mara sijui ana kitu hiki, ana kitu hiki, hem, tusaidie hapo, maana ni yani unafika sehemu yani unasema labda nifunge macho, haiwezekani. Sasa hem, tusaidiane.
Asante. Okay, naomba ni mpe mic lakini tutachukua maswali mengine matatu then yatajibiwa consecutively. Ukiwa unajibu naomba iwe brief ili tusitumie muda mwingi sana kurespond. Karibu.
Asante. Asante kwa swali zuri. Na hii inaonyesha mmeelewa. Kwanza kila kitu tunavyoandaa budget, ina maana nitaweka hata limit ya msaada, kwa sababu wewe ukasaidia ukoo wako wote. La sivyo na wewe watakuangusha uende kwao. Yaani wewe, even Jesus kipindi kile hakuweza kusave. Yaani maskini wataendelea kuwepo, wenye uwezo wataendelea kuwepo. Saidia kwa uwezo wako. Wengi sana best practice wanachofanya kwenye social anaweka amount. For example, naweza nikasema mimi kwenye social yangu nina 200,000. Hii ni hela ya msaada kila mwezi. Yaani nimeweka sasa kutokana na kipato chako, labda mimi 200,000 ndio ya kusaidia ndugu na jamaa. Harusi, kuna watu wameweka plani. Mimi harusi nitachangia kwa mwaka 800,000 au 500,000. Itakayokuja hapo itachangiwa. Zikiisha sitachangia. Kwa hata ule msaada unaowapa watu utaenda kwa ile limit. Usijiumize zaidi kwa sababu uwezo una. Lakini kuna miezi watu hawataomba msaada. Kwa ile hela unaifua, unaipeleka mbele. Kwa kikubwa weka set priority, yani weka kipango. Msaada nitatoa 200,000, harusi kwa mwaka nitachangia 5. Zimekuja pengine wengine changia zawadi. Kuna huo utaratibu kwamba mimi nimeshindwa kuja kwenye harusi lakini nitakupa zawadi. Kama mchango saizi sijui nani amwambie wapandishe ni 100,000. I was even asking people why now ni 100,000? Sijui kuna kikao kilikaliwa. Wewe utaweza kusema mimi bwana, mimi uwezo wangu changia harusi yako ni 20,000. Hii ndio nitakayokupa. Umechangia kwa moyo, sio kwa ajili ya kuonekana. Kwa fanya within your limit.
Asante. Manake jibu la msingi hapo, wewe binafsi unapaswa kuweka priority ya michango na activities zote. Asante. Karibu swali jingine. Nitapokea maswali kwanza ndio tutakwenda kwenye
Sasa swali langu linalenga kwa presentation ya Joshua. Kuna wale watu wanakuja kwa ajili ya kusaini ripoti. Naomba tu kwanza nijue kabla swali langu halijakaa vizuri kwamba ile ripoti, yani wale training wanaokuja kwa ajili ya kuleta ripoti ya mwisho, hivi hiyo nina PDU, sina PDU? Final report tu.
Asante. Swali jingine naomba.
Yeah, na mimi ni kwa Engineer Joshua. Engineer akimentor trainee mmoja kwa mwaka, anapata PDU 20. Nataka kujua akimentor wanne kwa mwaka atapata hizo hizo au anapata zaidi PDUs?
So, sorry, naweka comments chache. Kwanza hizi question and answers naomba kama mtaweza kuzikusanya mkashare kwa wote, kwa sababu naona kuna nyingine online ambazo ni very useful, zinaweza zikasaidia wengine ambao wako hapa ambao hawaoni. La pili ni kwa Joshua, hizo alizotuambia tuwe tunajaribu kuregister hizi activity tunazofanya kama CPD. Ingekuwa vizuri pale kwenye website pia ingekuwa unapata update kwamba ukiregister hapo hapo tu unajua na points kadhaa, point kadhaa, point kadhaa, usisubiri mpaka wakati ule wa kurenew ndo uanze kuzikusanya. Nafikiri inaweza ika encourage wengi wakawa na register hizo points. Alafu la mwisho ni ile School of Professional, naomba kama inawezekana muangalie zile website, mnasema mnaandaa watu kwa ajili ya PMI, mnaandaa watu zile website kama za PMI, za Uongozi Institute, zina information nyingi nzuri ambazo zinavutia watu kwenda kuregister kwenye hizo program kuliko hii ambayo ya kwetu imejificha ndani ya website ya ERB afu haina information za kutosha.
Asante.
Mimi swali langu naenda kwa Joshua. Ni anasema kwamba ukitrain watu mtu mmoja kwa mwaka unapata PDU 20, lakini swali linakuja, kuna wale ambao hawaandiki quarterly report, wanaandika ripoti moja baada ya miaka 3. Je, hawa wanakaa sehemu gani? Maana hawa wako kwenye, yani wapo wanafanya SIP lakini hawajawa sponsored, wanaamua kuandika ripoti moja. Je, mtu kama yuko sehemu gani? Ndapata PDU au hamna PDU?
Uzuri amalizie hapa hapa. Ni Joshua huyu huyu. Aha. Ni kwamba kuna ile, yani kwa mfano mimi labda training wangu sasa, yani wa mwisho ndo ameishia hapa, amepeleka amesha submit ile final report ile kasha submit. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimemaliza kumentor. Je, ninaenda kuwaomba au ERB mnaniletea?
Nimkaribishe Engineer Joshua kwa majibu. Baada ya hapo tutakwenda online.
Taanza ile la PDUs 20. Ile ni kwamba huwa na trainee wawili, mmoja, watatu ni 20 kwa mwaka.
Samahani, sijui naweza kuongezea hapo hapo kuulizia katika pointi hiyo hiyo ya trainees. Hello?
Ile nani PDUs 20 ni kwa mwaka, kwamba hizo una trainee mmoja,
Yani swali langu mimi liko hapa.
hizo una trainee mmoja, wawili, watatu ni 20, lakini tutaangalia kwamba je, huyu trainee wanaleta reports. Kwa hiyo tutaangalia ile report kwenye mfumo kama umesubmit.
Ndio.
Alafu pia umepitia reports za trainee kwamba mtu ambaye labda sio hakuwa SIP, ndio maana tunasema tuna encourage kwamba wewe una SIP trainee kwamba sababu tunatoa hizo PDUs. Kwa yule kwamba mfano kama mtu amekuja yuko kwako kwenye kampuni hayupo SIP, tuna encourage kwamba muwahimize wa join SIP kwa sababu kule ndo tunawa train kwamba tunawapa guidance, inakuwa rahisi kwamba wenyewe wanakuwa wanaandika zile reports, hata ile mwisho report inakuwa nzuri kwamba anaandika reports na content inakuwa nazo, kwa akisubmit inakuwa haina changamoto yoyote, sababu mentor kuna train mwana unampitia mara kwa mara. Hasa inapokuwa kama kawaida, it means kama kuku wa kienyeji kwamba unakuwa ile guidance haiko clear sana, si kama nielewa. Kwa hiyo tuna encourage kwamba wale ambao mna wapo kwenye program ya SIP. Alafu pia hii ya website Kuhusu nani matangazo ya super yetu hii tumeichukua kama bodi tuone jinsi gani ya kuweza kufanyia kazi. Na pia kwa sababu mentor kwamba tuna training ambayo tunawaplace sehemu mbalimbali, aidha kama anakuja ML kwamba wakija pale it means maybe mkuu wa taasisi yenu kwamba akisema kuna kijana huyu labda engineer fulani mmentor, sawa, lakini kwamba pale tunapokuwa labda tume sehemu ambako yupo hamna mentor, ndio pale watu tunaweza kwamba Engineer Dorothy, tunaomba kuna trainee mmoja yuko sehemu fulani hamna mentor, tunaomba ummentor. Ila wale wanaokuja kwenye taasisi, kwa sababu kuna ile arrival note form kwamba wewe inabidi labda mkuu wa taasisi aseme kwamba huyu trainee atakuwa mentored na engineer fulani, kwamba inajaza kwenye arrival form. Yes.
Naomba tukupitishe na kwenye maswali ya online. Nadhani unaweza ukayapitia hapo.
Kuna swala, how do you request for accreditation for activity not accredited by ERB? Hasa zile activity ambazo hazija accredited na ERB, akiingia kwenye akaunti yake kwenye mfumo anajaza kama CPD activity. Kwa hiyo timisa lazima anabidi awe na zile evidence, either ni certificate of attendance au attendance sheet ambayo amesaini ile ya kuonyesha kwamba amehudhuria hiyo training au any conference. Then akisha submit, kwa hiyo timisi tutaangalia je hizi kwamba si ERB ndio tutapitia kwamba tujue na PDUs kadhaa. Kwa hiyo inachukua muda mrefu, nadhani tutaangalia sisi watu wa ndani kwamba jinsi gani ya kuweza ku fast nani kupitia report nani hizi CPD kwa wakati, ili mkuwa mweza kupata update ya zile points kwa wakati, ili muwe plan vizuri kwa mwaka mzima ujue unakuwa una PDUs ngapi, ili kwamba uweze kujua na PDUs ngapi umezipata na ngapi una deficit. Kwamba aliattend PMI na akapata certificate. Sasa tunaomba kwamba mtu kama aliattend hiyo training ayaombe kama haikuwa accredited na ERB ai-upload hiyo certificate yake kwenye account yake, then sisi tutampa PDUs. Sababu lazima tuangalie je, ni ilikuwa ni muda gani, na then kwa sababu hata PMI pia wanatoa masaa kwamba ni minimum 35 hours. Kwa hiyo timisi tutajua kwamba ni PDUs ngapi kutokana na the contact hours learning. Kwa attach ile evidence kwamba amekuwa certified na ile certificate yake ya training. I published my research study while I was studying masters. Okay, uki publish paper unapata PDUs 6 per article. Kwa kama una article 5, it means that kwa kila PDUs, kila article ni PDUs 6. Labda mwisho wa session nita distribute kwenye email zile CPD activities na weighting zake, kwamba utajua kwamba ni kama ni publication, ni hapo ukiattend organize site visit, ukiattend yani any CPD activities zimeelezewa na contact hours either per hour au pa kama ni per trainee kama ya mentorship au ni per year, utaziona kwenye ile CPD distribution ya CPD activities. Kwa hiyo nitashare kwa watu walio attend online na pia walio attend physical nitawatumia. Tunashukuru kwa ERB kuhusu pale kuandaa training mbalimbali, lakini tunaomba pia waangalie issue ya training fees inakuwa kubwa sana. Hiyo bodi inaichukua. Je, hamuoni haja ya kuautomate mfumo wa license na pia hiyo ERB inachukua. Jinsi gani kama tunaweza kuimprove mfumo wetu.
Asante. Binafsi pia ningependa kuongeza swali. Kama mimi nipo kazini na mwajiri kuna course ametupa ambayo ni kuongeza knowledge kwenye mazingira yetu ya kazi. Je, hiyo nayo inaweza kuwa accredited au la?
Kama umeshafanya tayari, it means itabidi kuwa kuna evidence ya kwamba itolewe evidence. Sasa kama mwajanza akawatolea certificate za attendance, Au kama kuna any sheet ambayo mnani, then unaiomba kama CPD activity. Lakini kama mna plan kuorganize na mmetafuta facilitator, mnaweza mkaingia kwenye mfumo wa ERB mkaiombea accreditation hiyo training, kama inakuwa specific kwa ajili ya taasisi yenu.
Karibisha swali la mwisho.
Mimi nilikuwa nauliza kwamba wakati nani, yani kwa mara nyingi kunakuwa na usumbufu wakati wa kuupdate nani leseni. Sasa kwa sababu kuna system ya mambo ya nani service, kwa nini tena kusanya eti nani wakati tumesha catch?
Hatusikii.
Yaani mfano kama umekuwa ukipost, ilitakiwa tu yenyewe nani bodi, mwisho wa siku mtu akati anataka leseni sema tu qualified or not qualified, kwa sababu tayari kompyuta isha weka hizo data, hamna tena mtu kukusanya madata. Swali lilikuwa.
Simsikii kabisa anachokiongea.
Asante. Moja kwanza kwa organizers. Hii ni ombi na sio kama MC kuna hiyo ratiba. Tumeanza workshop yetu bila kwanza kufahamiana humu ndani. Labda kama nilichelewa. Inawezekana labda nilichelewa, kwa hiyo hatufahamiani. Si ndio? Kwa hiyo networking imekuwa ni ndogo sana. Ni wachache tu ambao tumekaa pamoja hapa ndio tunafahamiana. Kwa hiyo naomba hilo mwishoni tuweze kulifanya. Lakini kwa Joshua hasa nimesema kwamba mtu akipublish article moja anapata PDUs 6. Akimentor mentee mmoja anapata 20 kwa mwaka. Ina discourage kwa sababu kuna ofisi ambazo tunapokea SIP engineers hata 10, hata 10 ofisi moja. Ukiweka kiwango hiki hata ile commitment inakuwa ni ndogo, yani katika hali ya kawaida. Kwa hiyo nadhani mliangalie vizuri, na kwenye publications nadhani hamjafafanua vizuri. Kuna wahandisi, na naomba ni declare hata mimi ni muhusika. Mimi nimeandika kitabu cha Emotional Intelligence for Engineers, specifically for engineers. Publications ambazo mmezungumzia ni zipi? Ni hizi ambazo zinakuwa kwa ajili labda ya tafiti na vitu vingine, muwe specific. Lakini kingine, kuna watu ambao wanasimamia research, ni vizuri pia muangalie kwa kina, kwa sababu wanafanya kazi kubwa. Tuna madaktari kwenye wako vioni na mambo kama hayo. Na la mwisho limezungumzwa pia kwenye mitandao hapo online. Fees za ERB ni kubwa mno. Kuna wakati inaleta changamoto kwamba tunawasimamia wahandisi kwa lengo la kupata fees au kwa lengo la kufanya ile professionalism yao iwe nzuri zaidi, kwa sababu ukiangalia kuna wachache ambao mimi nimependa kuja kwenye workshop, nimesafiri na kama mlivyosema kwenye email zenu, kwa gharama zenu, nimekuja kwa ajili ya kujua tunafanya nini, tunaongeza nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo mliangalia kwenye fees zenu, kwa hasa pale Sopel, zile gharama mnazoweka mara kwa mara zinakuwa ni kubwa. Kama lengo ni kuwaendeleza uhandisi, iangaliwe vizuri, siwe ni gharama ambazo ni affordable na ambazo wahandisi wanaweza wakazilipia, kwa sababu si wote wanalipiwa na taasisi, wanajilipia wao wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni jambo muhimu sana. Asante sana.
Asante sana Joshua, kama kuna response.